Utafiti wa madaktari wa idara ya magonjwa ya mfumo wa mkojo katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma umebainisha ya kwamba mitindo mbalimbali ya kujamiiana inaweza kusababisha uume uliosimama kwa muda mrefu kuvunjika, ukiwemo mtindo wa mwanaume kukaliwa juu na mwanamke mwenye uzito mkubwa. Utafiti wa madaktari hao umechapishwa kwenye jarida la kimataifa la kesi za upasuaji, yani International Journal of Surgery Case Reports 108 2023 na 108415, ambapo ameripoti kufanya upasuaji wa kuunga uume wa kijana mmoja mwenye umri wa miaka 27 uliovunjika wakati akijamiana na mkewe. Kwa mujibu wa taarifa ya utafiti huo, ajali ya kuvunjika uume sio suala lenye kujitokeza mara kwa mara, lina uwiano wa mtu mmoja kati ya watu 175,000, yaani kwa maana ya kwamba kati ya watu 175,000 basi mtu mmoja ana uwezo wa kuvunjika uume ama kuna uwezekano wa yeye kuvunjika uume. Hata hivyo, utafiti huo unadokeza ya kwamba tafiti zilizofanyika katika mataifa ya Ulaya na Marekani zimeonyesha kwamba asilimia 93.3 ya ajali za uume hutokana na kujamiana, ambacho kilikuwa chanzo cha ajali ya uume aliyoipata kijana aliyetibiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Vilevile, ajali za kuvunjika uume kwa kujichua, yaani kupiga punyeto, zinashika nafasi ya pili zikiwa na asilimia 10, huku mikao ya kujamiana kama vile mwanamke kukalia uume ikitajwa kuwa ni chanzo kikuu cha ajali za kuvunjika kwa uume. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni AyoTV na millardayo.com. Wanaume, wanawake, bila shaka wote mmesikia taarifa hii. Sasa ni wajibu wa kila mmoja kuchukua tahadhari wakati wa kubadilisha mitindo mbalimbali pindi mnapojamiana ili kuepusha madhara yatokanayo na mitindo hiyo ikiwemo kuvunjika uume.